Juma Mpasu.
Ndio.
Juma Mpasu Dede. Marehemu aliondoka, alikuwa aende wapi? Aende shamba. Baada ya kufika barabarani alikuwa anasubiri gari zikipita naye ndo afanyaje avuke. Baada ya kufika gari ndo gari ikabidi kampitia pembeni hapo. Kwa sababu alikuwa nje ya barabara. Na bana ndo hivyo jinsi. Na baada ya kufika mimi nikuta marehemu alikuwa bado na hema, baada ya kufika ndo hivyo akawa kesha kata roho.
Pole sana.
Kwa majina naitwa Edward Sindilo, ni mkazi wa Bahi. Jinsi ajali ilivyotokea, huyu bwana alikuwa anatokea hivi, lakini baadaye wakati yuko spidi kuna gari ambayo ilikuwa inakuja nyuma. Kwa hiyo akashindwa kupiga breki kwa haraka, akajikuta kagongwa kwa nyuma. Kwa hiyo yeye alikuwa mbele, gari nyingine ilikuwa inakuja nyuma. Kwa hiyo alivyogongwa ikahama barabara na kuingia katika nje ya barabara kule. Kwa hiyo ni spidi nafikiri ya dereva ambaye alishindwa kushika breki kwa haraka.
Na wito wako labda kwa madereva ambao wanakutana ni wazembe?
Yaani wito wangu kwa madereva, nafikiri sasa hivi ajali nyingi za barabarani zinasababishwa na spidi, lakini kwa sababu ukiangalia hapa ni maeneo ya makazi ya watu, pale kibao kinaonyesha kwamba spidi ni 50, lakini na hisi dereva alikuwa ni zaidi ya spidi ya 50. Kwa hiyo wito wangu kwa madereva ni kwamba wafuate tu sheria za barabarani, kwa sababu ajali zinaepukika kama tutakuwa tunazingatia zile alama za barabarani. Sehemu yenye spidi 50 tuende na spidi 50. Sehemu ambayo unaambiwa overtake, overtake, kwa sababu barabara inaelekeza kila kitu. Kuna sehemu nyingine wa madereva, sehemu sio ya kuovertake anataka kuovertake. Sehemu sio ya kukimbia kwa spidi 50 anaenda kwa spidi 100. Kwa hiyo ni wito wangu kwa madereva ni kwamba tufuate zile sheria za barabarani, kwa sababu wote tumesomea driving, kwa hiyo na tuna leseni. Kwa hiyo tufuate zile sheria. Tukifuata sheria tutazipunguza hizi ajali, kwa sababu ajali tunasema kwamba haziepukiki, lakini tukifuata zile sheria tunaweza tukazipunguza.
Majina naitwa Athmani Hassan Makolokolo, ni mkazi wa kijiji cha Bahi Sokoni. Baada ya tukio kusikia, basi nimefika hapa, nimekuta watu wamejaa na nikawa nawauliza, wanasema basi kuna gari ndogo imepasuka tairi na kupotea njia, lakini pia maana imeua mtu mmoja, na kwa sasa huyo mtu huyo marehemu amechukuliwa na kupelekwa mochwari.